Unapokutana na Yesu lazima pepo ziende, halafu unarudi kazini, unarudi kwenye nafasi yako, unainuliwa. Wazee wale wanasemaje? Aliponya wengine, inamaanisha wanaelewa kila aliyekutana na Yesu shida zilisha. Narudia tena, wao wazee wanasemaje? Aliponya. Kwa hiyo kila aliyekutana na Yesu akiwa na shida ndio ilikuwa mwisho. Nasema alikutana na vipofu, ilikuwa mwanzo wa kuona. Alikuta watu wamelazwa miaka 38, wamepoza, wanajisaidia. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume mwenye shida aliyekutana na Yesu na shida ikabaki. Siku moja kwenye lango la Naini, Yesu anakutana na watu wana msafara wa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Akakutana msafara wa nini? Watu wamebeba maiti ya mtoto wa mama mjane ambaye ndiyo tegemeo. Nasema kwa jina la Yesu, wewe ambaye tegemeo lako limekufa, Yesu anaenda kuligusa leo kwa jina la Yesu. Leo analifufua kwa jina la Yesu. Kuna kitu ulikuwa unakitegemea, lakini unaona kimekufa, unaona biashara imekufa, na hiyo ndio ulikuwa unaiangalia. Ulikuwa na project fulani, unaona imekufa. Natangaza mchana wa leo, kuna mkono wa Yesu ukaguse hilo jeneza, iwe wamezika, iwe wamefunga. Natangaza kwa jina la nani? La Yesu Kristo aliyegusa jeneza la yule mtoto kwenye lango la mji wa Naini. Kila aliyekutana na Yesu, kila ukikutana na Yesu, haleluya. Nimeona watu wakifunguliwa kwa njia ya ajabu, hata mimi nabaki na shangaa.